Tumerejea, hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala, mgeni wangu hapa ni Nuru The Light. Nyuma huko alikuwa anaitwa Danuma. So tutachukua karibu masaa 1000 mangapi kumjua Nuru The Light. Tuna muda mfupi sana, so tutakimbia kidogo. Na sasa hivi Nuru, tuanzie pale ambapo umekuja 2000. Of course Walimwengu, Msela, sila, nini, Subiri Lale, my favorite.
Yes. Msubiri usilala. Yes.
Yes, na zingine nyingi, Muhogo Andazi na Bob Junior na zingine.
Muhogo andazi. Yes.
Nilichokigundua ni kwamba wewe una tabia ya kufanya kazi na watu wale wale, yaani ukimzoea mtu unamaanisha kwamba nyimbo nyingi za Sweden ulikuwa unafanya na Joe Vibes Production.
Yes.
Na kuna zingine ambazo ulizifanyia huku ukazifanyia video huku nyumbani, lakini videographer ambao ulikuwa unamtumia kwa muda mrefu sana ni Adam Juma AJ.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa nini ni mtu wa kumwamini mtu mmoja na hutaki kujaribu watu wengine?
Mimi ni mtu ambaye nikisha build a relationship na mtu ambaye anaelewa vision yangu, sipendi kucomplicate vitu by tena kwanza kutafuta watu wengine alafu niumize akili. So if I meet someone alafu nikaona kabisa huyu tumeelewana na kile ninachofanya au nataka kufanya kakielewa, then sina tatizo. Yani alafu sasa unakuta ukiwa na yule mtu yule yule, you build this relationship, unakuwa very comfortable in order kwamba chochote unakuwa more experimental than ukiwa unaenda unakuwa mwoga.
Okay. Yeah.
Let's say mimi nilivyoenda kwa Shedi mara kwanza, siwezi kuonyesha my full potential because sio mtu nimezoea kufanya naye kazi. So pale nilimuonyesha tu this is what I can do.
Okay.
Umeona? Lakini the more ningefanya kazi na Shedi ndo the more comfortable na tungekuwa tunaweza kuexperiment vitu tofauti na tofauti.
Okay.
So that is actually what you build. You build a relationship ambayo mnaweza sasa mka take risks. Kuna let's say video ya Chapalapa ambayo tumeshoot Morogoro.
Okay.
Nisinge shoot na mtu mwingine kwa sababu ananiambia tu Nuru ingia kwenye maji hapo, yani rowana, yani jigaragaza, afu namwambia ha hasa si utaona nani, yani unajua ile kwamba you don't care kwamba mavazi fulani yataonekana, yani labda mavazi ya ndani nini, kwa sababu msha build ile relationship kiasi kwamba unamwamini na yeye anaamini kwamba mkienda sehemu kazi inafanyika, and these people nafanya nao kazi and you work very fast.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa my time sio kwamba na consume a very little time, lakini na create kitu ambacho kinaeleweka. Hata mtu akiona mambo ya kushoot video masaa 20, 25, 30, I don't want.
Yeah.
Kwa hiyo najua kabisa nikiwa na mtu ambaye tushazoeana, tunajua chemistry yetu, tunajua work ethic zetu, then it's fine.
Okay.
Yaani kwamba kazi inaenda upesi. Hata ukigundua video zangu sina watu wengi kwenye video.
Yeah, nimeona. Ni wewe kama ni jamaa mmoja kwenye Msela yule yule.
Sina either mimi yani jamaa mmoja au mimi mwenyewe full from beginning till end, because mimi najijua nitakuwa on time, I will be there, nitafanya nachotakiwa na tutamaliza on time.
Yeah, yes. Kweli. Yes. Okay.
If I have people, nishafanya video kama na pia kwenye video za wengine and you see the hustle, yani kwamba yani sio wasanii unajua ni wakorofi, sio kwamba yani unakuta msanii tena kwa msanii mwenzako yani kama vile hajui shida ya hii kazi, lakini akwambia mimi sina nguo bwana, sa wewe ngatafute nguo.
Habari ndo hiyo. Okay.
So now we have to sit and wait for you. So watu 50 au 30 have to sit and wait for you. Afu it's not even your video. Yani wewe umealikwa kwamba njoo basi ushow love, lakini
Mbona kama unataka kuzungumzia habari ndo hiyo, najua mlihangaika sana siku ile.
I say
Okay. Walikuwepo karibu kila mtu.
siku ile si unakumbuka eh?
Yeah.
Yani like afu mimi msichana ni kwa peke yangu.
Yes.
Yes.
Yeah.
Yani kwamba kama video ya Quick Rocka, Bullet.
Yes.
Yes.
Humo mle una shake. Eh?
So the story of that video, niko sijui wapi, ilikuwa sijui saa 2 au saa 3 ya usiku. Babtale ananipigia simu, Nuru uko wapi? Niko sijui maeneo gani. Da, nahitaji demu. Yani hatuna demu wa kuapia kwenye hii video. And I'm like, aha, yani nakuwekea mafuta, njoo sasa hivi, la la la, ambia bwana, yani mimi nilikuwa naenda nyumbani. Please Nuru, fanye do this for me. Poa. Fu mpaka pale waliopo, ilikuwa nyumba wamerent.
Yeah.
Ehe, nyumba nzima. So naingia pale nakuta madume tu yani everywhere.
Wana kibao.
Hivi nikaingia pale. Okay.
Nilikuwa na wasiwasi Mabula ndo alikuwa ananiendesha.
Mm-hmm. Oh, okay. Okay.
Wasi was like, let's go.
Yeah.
Hapo yani yeye iko level, unajua? Ananisaidia kabisa kutafuta nguo. Hii vipi bwana? Tuko upstairs kule tumeingia. Sasa nafika ndo namuona Adamu. You see, ingekuwa director mwingine nisingefanya. But because it was Adam, nishamzoea, nikamwambia tena Tale, namwambia nani ana shoot?
Yes.
Adamu, ongea naye. Akaniambia Nuru, we najua ukija hapa yani 1 hour tops tumemaliza.
Mm. We're done.
Nikaenda nikafika pale, so they were actually shooting wale vijana wanaocheza kwenye video in the beginning. So mimi nilivyovaa, nilivyomaliza, nikashuka chini, nikaambia naomba watoe watu wote, yani I want to do this faster, tumalize niondoke.
Mm. Mm-hmm.
So watu wote wakatolewa mule ndani. I did my set. Nakumbuka Sha yuko nje yani na chupa ya champagne na Master J, yani ile yani hizo, yani at that time hizo hata hajatoka ile saa ndo kawa introduce ile, yeah.
Okay.
So it was so much fun, but nimefanya, nimemaliza, I was out.
Yeah.
Yani da Tale, asante, poa. Yani ndo hizo story kama hizo. Sasa unakuta msanii wa hapa wachache sana wangefanya hivyo, yani kwamba kujitolea ile kiasi hivyo, but that's how tulikuwa zamani.
Yeah.
Yani mtu anapiga simu tu, fanya hivi kitu gani fresh, poa. Mi nimefanya Habari Ndio Hiyo because me, FA, AY tulifanya FNL the night before. They were shooting on a Saturday, a Friday we shot FNL.
Mm. Okay.
Sasa kwenye FNL mimi nikawa, si unamkumbuka Seba alikuwa ana maswali fulani hivi, yule alikuwa kwenye FNL enzi zake, yeah, yule Mganda
Mm. Seba yupi? Enzi hizo. Ah, ni Seba ama
Seba, si anaitwa Sebo,
Seba? Seb. Okay, nikikumbuka nitakwambia Sebo.
yes, Sebo, si yuko EFM sasa hivi
Eh. Ah, ni Sebo enzi hizo. Okay, sawa.
Sebo.
Sawa.
Yes, so yes, everybody was scared of Sebo.
Alishika kipindi hicho, yeah. Mm.
Yani watu wengi wasanii when they went to FNL they were scared of Sebo because alikuwa na yale maswali.
Eh, eh. Maswali yake amake ana.
Sasa mimi I was booked to do FNL, simjui, yani sijawahi kutizama show yukoje.
Mm. Yeah.
So mimi nimeingia pale, akaniita chemba, yani come, akanikalisha, akanambia so we're going to do, kwa sababu alikuwa anaongea Kiingereza, so we're going to do the segment and I'm going to ask you a couple of questions.
Mm. Mm. Mm.
Remember, I can be very harsh at times, so I don't want you to be scared.
Mm. Yeah.
Nikamwambia shoot, yani hamna tatizo.
Yeah. Twende tu.
Basi baadaye sasa tulivyoingia, he kept on shooting na me I shoot back, me I shoot back, me I shoot back. Sasa ile interaction, yeah.
Kama Iran na Marekani vile.
And toka siku ile yani Sebo he was like, sijawahi kuwa na mgeni ambaye yani you were not scared, ulikuwa tu yani yourself, tunaongea.
Eh. Okay.
So pale tulivyomaliza, AY was like, kesho tuna shoot Nuru, njoo ibuka yani. Ah, no problem.
Mm.
Same thing, I knew kwamba Adam anafanya ana shoot. So then it became, ah, nitakuwa na mwana. Unajua ile, kwa sababu wale wengine sijawazoea kihivyo, lakini I knew kwamba nitakuwa na mtu ambaye amna mtu atanizungua on set.
Yeah. Okay.
Yaani pale mimi sikutongozwa, sikusumbuliwa, sikufanyiwa chochote. Chidi tu alijaribu kidogo.
Chidi Benz.
Yeah, ile kwamba anakuwa sijui nini nilimpa tu jicho afu nikamtizama Adamu, Adamu akamtuliza.
Eh. Akamtuliza kwamba hiyo usiguse hiyo.
So yaani heshima.
Okay.
Unajua ile mtu anaweza akawa kidogo like huyu si dem tu.
Yeah. Mm. Yeah.
Yes.
Okay.
But from that day tuko vizuri.
Okay. So umeongea kuhusu kutongozwa and Google unavyoweza wewe, tafuta unavyojua wewe.
Yes.
Sijawahi kuona Nuru anahusishwa kimapenzi na msanii yoyote hapa nyumbani Tanzania.
Yes.
Cheers. Ni kwamba Nuru ni mgumu sana ama Nuru hataki kabisa kudate mtu maarufu hapa nyumbani?
Nikisema mgumu sana nitakuwa labda nasema uongo.
Okay.
Sema naweza nikasema najiheshimu. Ni mtu ambaye nilishajiwekea, kwa sababu nakumbuka when I told my parents mimi nataka kufanya mziki, the only thing they told me is like, keep your heshima.
Mm. Mm.
Whatever the case, no matter the circumstances, wewe make sure unajali heshima yako kwanza. So that is something na mimi mwenyewe kama mimi character yangu, personality yangu nilivyo, ni mtu ambaye najali heshima yangu kwanza. So sio kitu ambacho mi naona ni kigumu. Kutongozwa ambayo tunatongozwa sana tu, yani hiyo kitu ipo, unaona, na kuna vitu mpaka sasa hivi hatujapenya Kwa sababu tunakataa.
Mm, yeah.
Yani
Watu wanakunja kwa sababu oh, wanajifanya
serious, hiyo ndio, yeah, wanakunja kwa sababu mtu unasema sio najifanya, nasema no because I mean no, kwa sababu nina msimamo.
msimamo. Yeah. Okay.
Na kuna watu pia mpaka leo wanapata shida kutoka because wanasema hapana, sitaki kufanya kitu fulani.
Yeah.
So unakuta labda hujanikuta kwenye hizo circumstances because nimekuwa naishi na watu ambao pia ni wasanii wenzangu, kwa kujilinda pia kwamba tuheshimiane, nami nawaheshimu na wao wananiheshimu, and then you establish kwamba sisi wote tuko kwenye industry, kwa sababu hata nikiwa na fulani kesho na kesho kutwa tutakutana tena.
Mm. Mm-hmm.
So I have to remember that, okay, nikishafanya na huyu and then kesho na kesho kutwa tuko sehemu yupo tena, after niko na mwingine. So you have to think of a scenario mbele zaidi kuliko at the moment.
Okay.
So for me nadhani it's always been kwamba ni kitu tu ambacho nishajiwekea kwamba kwanza sitaki mtu maarufu, cha kwanza.
Mm.
Cha pili, afu wasanii kwanza pasua kichwa wa nini? Mimi msanii, but I will not advise you.
Yeah. Unawajua vizuri sana.
Unajua, yeah, kwa sababu sometimes unakaa nile mmekaa company, and you're just like, oh Lord, and you think you're the one.
Yeah. Au unaenda nao kwenye tour nini?
Haya, sawa, fresh.
Okay.
So kwa mimi cha msingi ni ile tu kwamba kila mtu afanye anachojisikia, anaona kwamba he or she is okay kudate mtu maarufu mwenzake au msanii mwenzake, it's fine.
Okay. Mm-hmm.
Lakini mimi nimejiwekea hivyo kwamba no thanks.
Okay. So mara ya mwisho ulitoa breakup song na unalalamika umeachwa na nini.
Yeah.
So status yako inasomaje sasa hivi? Uko na mtu sasa hivi ama bado uko kwenye status ile ile? Na vijana wanaoangalia hapo wanaweza kujaribu bahati zao.
Status ziko vile vile.
Ah.
Yani niliongelea kuhusu umeniacha, nikaongelea that particular situation.
Yes. Mm.
My God. Huwa najaribu kujitumia kama mfano.
Mm.
Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anasema kwamba yule dada hawezi kupitia hiki au yule sio mtu anaweza akapitia kitu hiki.
Yes.
So for me huwa najiweka kama mfano always kwamba yes, anything can happen to anyone at any given time. So bado niko single, but I'm not looking.
Hata matumaini.
We jaribu.
Not single and not searching. No, she's single and not searching.
Thank you. Yani kwamba focus yangu iko sehemu nyingine.
Mm. Yeah.
I think that tuko kwenye era ambayo ina focus sana na relationships.
Okay.
Yani hii era ambayo tuko sasa hivi, sijui ndo niseme the millennials, sijui ndo wao, ina focus sana na nani analala na nani, nani atakuwa vipi happy, and tume put that our happiness, well-being, kila kitu kwenye a relationship.
Mm.
Kwamba mtu akiwa na mahusiano ndio mtu ambaye somehow yani ndo anaishi, ndo ana furaha au ndio kafanikiwa and stuff like that.
Mm.
So I think it's time to change the mentality. Kuwa na tumeambiwa kwamba jaribu, sijui niseme neno gani nieleweke vizuri. It's very important kwa watu, huwa naambia hata kama umeachana na mtu, kuchukua muda kukaa mwenyewe kama wewe and search yourself na kujua unataka nini.
Yeah.
Kwa sababu unajikuta unaenda kwa mtu alafu una matatizo mengi sana kiasi kwamba yule mwingine
Eh.
unacheka Fredrick kiasi kwamba
Eh.
yule mtu anabeba matatizo yako.
Eh.
Umenena, nishakuwa kwenye hayo mahusiano ambayo unajikuta baadaye kwamba kwa nini ilikuwa, yani I was stressful but it was not my stress.
Mm. Unamwagia yote ya kweli. Mm. Haikutakiwa kuwa hivyo, yes.
Yeah, yani yule kaja na mizigo yake alafu kaja kunibambikia mimi, and then now I'm sitting here nahangaika, kumbe yale mambo hata hayanihusu mimi, unaona.
Mm. I say. Kabisa kabisa.
So I think it's very important tuwe kwenye era ambayo kwanza tafuta happiness within you, yani wewe kama wewe, and then find that happiness na mtu mwingine.
Okay. Okay.
Ni vizuri kwamba ukipata vitu ushare na mwenzako, lakini wakati mnatafuta kushare na mwenzako muwe wote on a level ambao mnaweza mkashare. Sio mmoja anakuja na majanga yake alafu wewe uko na fruits.
Mm. Eh. Anakuja na sasa anakunyonya.
Yes, exactly. Nayo tushapitia.
Yeah.
Mbona
Haya. Nimesema kwamba tunaweza kachukua masaa mengi sana kuongea na Nuru The Light kuweza kumfahamu, lakini cha mwisho nadhani ni vyema Nuru ukitueleza what's the plan kuhusu muziki na mambo mengine.
Nadhani watu wengi wamekuwa wakilalamika over and over, Nuru kwa nini kimya, Nuru kwa nini kimya. I want them to understand kwamba Nuru ni mtu mmoja ambaye anafanya vitu vingi, lakini pia at the same time ni mtu mmoja ambaye ameface vitu vingi sana kwenye mziki.
Okay.
Yaani nikisema nimeface vitu vingi, which is not positive,
Yeah.
naweza nikasema hii miaka labda 5 6 au yeah, 5 6, yes, nimekuwa niki experience a lot of challenges kwenye mziki, and those challenges are not really me.
Okay.
Unaona, sio kwamba ni mimi. Mimi najua what I'm expected to do, lakini tuna vitu ambavyo kwenye industry viko ambavyo mimi niliona tu like hivi, is it worth doing music na haya mambo kama nilivyosema, kutongozwa au watu kukaza au fitna au watu kuweka vikwazo, yani mtu kabisa anaenda sehemu, make sure Nuru asipite hapa, umenielewa?
Yeah. Yeah. Do.
So ilifika tu wakati nikaona sasa this is too much, kiasi kwamba nikasema I can actually do other things, unaona?
Okay.
So plan ni kwamba mziki upo, ila tutapambana nao.
Okay.
Yani hilo ndio the last word, kwamba tutapambana na fitna. That's all I can say. Kwa sababu my motto is nice 2020.
Yeah. Ipi moto wako labda naweza nikaitumia.
Motto ni yani kwamba ukiona kuna mtu anashadadia sana wewe usifike sehemu fulani, wani jua wewe ni mkali kupitiliza, umeona?
Yeah. Yeah. Got it.
Kwa hiyo yeye anavyozidi ile kupambana, kwa sababu kama mtu let's say we today, leo Bakhresa, mtu kama Bakhresa anasema mimi sitaki kumuona Frederick anafungua TV yake, sawa?
Yeah. Yeah.
Huyu mtu ana kila kitu in this country, sawa?
Yes, yeah. Yeah.
But still anaenda kwa watu, anakaa nao, anasema sitaki apite hapa au sitaki apite pale, unaona? So when it's somebody like that, you have to sit back and take pride and say kumbe mi mkali, tena mkali kupitiliza kiasi kwamba namuogopesha huyu mtu nisipite sehemu fulani.
Yeah. Okay.
So it's like hiyo ndio motto yako. Ukiona kwamba mtu kwa nini wale wanahangaika, yani wanapita wananiwekea fitna mtaani, because everybody goes through this.
Yeah.
Hii ni kitu ambacho sisi wote tunapitia, yani kwamba unakuta mtu maskini anauza nyanya tu lakini anapewa fitna, yani vitu vidogo dogo tu vya ajabu. Alafu Afrika jamani, it is time to change. Yani tuna hivi viroho fulani vya ajabu, ndio maana hatuna maendeleo.
Maendeleo. Sure.
It's like you have to think as we, not as I. Ndio mwenzetu ametuzidi, kwamba mtu anasema nitafanya kitu fulani kitanufaisha wengi, na wenzake wazungu watamuunga mkono because kinanufaisha wengi. So it is time na nyinyi pia mjipende, mjithamini, mjikubali na rangi zenu, umeelewa?
Yeah. Yes.
So that's why I'm saying hiyo ndio kitu kwamba fitna tunapambana nayo, yani hivyo hivyo tutaenda mpaka siku nakufa, mpaka siku sasa Mungu kaamua it is time for her to go, basi na hivyo tulivyoviacha legacy ambayo watu bado wanasikiliza, that's our legacy.
Okay. Mpaka kieleweke. Okay.
Hicho ndio tunakiacha.
Yeah.
The same thing wewe hata kesho, kesho kutwa, people are gonna look at you with the legacy umeacha, kwamba tulikuwa tunamsikiliza Frederick.
Sure.
So kuna watu wanakuambia mimi nakusikiliza toka huko sehemu fulani.
Absolutely, absolutely. Tangu RFA.
Yes, it means they've been following you. Kwa hiyo wanajua kwamba da, huyu mtu yupo na bado anaendelea kuwepo, bado anashikilia ile nani yake, tasnia yake na kipaji chake.
Yeah.
So the thing is tutapambana tu na hao manani magube gube.
Okay. Tutapambana. Chukua hiyo, tutapambana mpaka kieleweke. Nuru The Light, asante sana.
Yes.
Mfollow Instagram Nuru The Light, Facebook Nuru The Light pia.
Yes. Yes.
Ana website. Ni sasa hivi bado ni blog by the way.
Ni blog. No, it's a website, but then you have different nani.
Ni website. Yeah. Yeah, kuna blog yenyewe.
Yes. Yes. Yes.
Nuruthelight.com au umebadilika?
Kabisa. Hivyo hivyo.
Okay, ana blog, anapenda fashion.
Yeah.
Kama unapenda fashion ni sehemu nzuri pia kujifunza udamshi vipi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kwa kuwa nami katika Chill na Sky leo hii. Tukutane next time katika show nyingine. Nitakaa na nani hapa? Endelea kufuatilia. Kwaheri.